Wamefungwa wakiwa wameloga. Usiseme Yanga, sema wachawi. Wamefunga wakiwa wamelogwa. Yaani sasa wameleta usanii kwenye jumba la sanaa. Wamewakuta wasanii wenyewe ni Azam. Na anasemaga oh, hatufungwagi labda tufungwe na mahakama. Ukuta Azam ndo mahakama na hatujui. Ukuta Azam ndo mahakama na hatujui. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo
Mahakama ya wilaya ya Kinondoni.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kilichotokea ndio kipimo chao wale jamaa. Umenielewa vizuri? Hawana wametumia na wamefungwa. Si umeona uwanja? Uwanja ni wa kwetu sisi. Ni vile tu manispaa ameshindwa kuweka sawa. Maneno atakuwa mengi. Huu ni uwanja wa Simba Sports. Wale walozi na wachawi uwanja wako kule. Walogane, wapigane, wauane.
Mdogo wangu nauli kwanza.
Kaka, bwana.
Nauli.
Mwekundu kaka.
Maneno yataruka.
Mambo ya Simba.
Endelea. Ni yako, ni yako, endelea, weka mfukoni.
10,000.
Weka mfukoni.
Leo nimeokota 15,000 kaka.
Tushapata Magomeni.
Paka tumepata.
Safari yetu.
Baby Mary yuko wapi?
Yule pale.
Tumeziona na wameshindwa tu kuweka wazi ni za kwao wale jamaa. Yaani wale jamaa wana mbinu nyingi sana. Na ndio timu pekee ambayo imepigwa faini nyingi kwa ajili ya uchawi. Wamehama kwenye uchawi 10,000 yangu. Wamehama kwenye uchawi, wameingia kwenye sindano. Wanajipiga mabomba kama zile sindano si sindano. Kapigwa binadamu. Kwambia.
Sasa kwa wametaja kwamba ni
Tumeshinda leo bila sindano. Ndo madhara ya kusajili wa staff. Mnalazimisha watu, umri umeenda age go, unamlazimisha mtu acheze kama Chasambi. Kuna mtu huko sasa hivi anafuga rasta, anajiita Dibra Fernando Mavambo huko. Sasa hivi anasuka kama Dibra Fernando Mavambo. Kaka, hii Simba Sports unaoiona tumekubaliana tunajenga timu. Mpaka hapo unapopaona tupo kwenye kujenga timu yetu. Yaani bado hatuja. Na hao vijana unaowaona ni under 20. Mzee pale ni Mzamiru Yassin peke yake. Kwa sababu kila kijiji lazima kiwe na mzee. Mzee ni Mzamiru Yassin peke yake. Huyo ndo mzee wetu ana miaka yake 25. Lakini kuanzia wale wote pale ni under 20. Hawalali uwanjani, watu wanautaka. Anayetoka ni ubaya, anayeingia ni ubwela. Kazi wanayo. Kocha kijana anapiga suti muda wote, hapigani na waamuzi. Kocha wetu.
Kwa hiyo kama mpo kwenye kujenga timu msimu huu kwenye mbio za ubingwa vipi?
Unaulizia ubingwa sasa hivi? Sisi hatuna pressure, kila mtu ashinde mechi zake kaka. Shinda zako na mimi nishinde zangu. Kila mtu ashinde mechi zake. Sijui umenielewa vizuri. Sasa kwenye mechi yetu hiyo itakao kuja hiyo, waambieni wajidunge sana sindano. Zisiwe za hizi za kawaida, ziwe za ng'ombe. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo binafsi tunaelekea kwenye mapambano. Sisi tunaenda, sisi kaka tunatengeneza Simba yetu. Bado hatujaanza kuonyesha ubaya ubwela. Siku ukianza kuonekana hii nchi watu watakimbiana. Watu wataenda kusema kwa mama. Watu wataanza kusema Simba yote ni TFF. Sisi unanielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Sisi ndio timu pekee. Sisi ndio mashabiki wa timu pekee. Timu yetu ikizingua tunalia na viongozi wetu, na TFF na bodi ya ligi wanajua kwamba Simba wakizingua wanalia na viongozi wao. Si umenielewa vizuri? Kayoko mbona simuoni?
Yupo ameondoka.
Kayoko yupo nchi? Yupo. Nyama muone. Of course Shomari Kapombe ni mchezaji mzuri, ni mchezaji wa hadhi na thamani kubwa sana. Yes, kuna vitu tu watu wanashindwa kuvielewa. Ni yule ndio fullback pekee ambaye mara nyingi anaondoka akiwa na assist nyingi. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo amerejea na ni haki yake kurejea. Na leo ameonyesha kwa nini amerejea kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo binafsi sina mashaka naye. Yes, tunaenda kwenye mapumziko tukiwa tuna alama 25 25 Tuko juu pale.
Tuko juu kileleni.
Kwa tunapigwa na kaupepo pale.
Upepo fulani hivyo yani amazing.
Kwa hiyo kila mtu ashinde mechi zake, au sio?
Kesho wanatuka Chula wanampiga chini, anadondosha alama 2.
Au sio? Au sio wanangu?
Sisi tunakaa magoli mengi kibao.
Kesho hiyo. Kesho hiyo. Na mimi
Lakini mfanye screenshot.
ya msimamo wa ligi. Sisi tunatishika basi. Sisi hatutishiki. Sisi tunamkimbiza mwizi kimya kimya. Usimshtue atashtuka. Kimya kimya. Yaani wao wajiona ni washindi. Afu mwanaume anakuja huko. Timu ya vijana, timu ya kocha kijana, timu ya mashabiki vijana. Sio kina mzee Magoma.
Shukrani sana.
Mmemaliza? Mko vizuri? Sema nawashukuru mmenifanya nimepata hela.
Tena na timu ya kujifunza.
Wadungaji.